Hii ndio tofauti ya maandamano ya Tanzania na Kenya. Sikiliza kwa makini mpaka mwisho, utajifunza somo kubwa sana. Tuanze na Tanzania.
Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu.
Sababu namba 1 ya maandamano Tanzania ni utekaji wa watu na upotevu wa watu. Hapo neno watu sio Mtanzania wa kawaida. Hapo neno watu ni wanasiasa wenyewe kwa wenyewe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Siasa ni biashara hatari sana. Maana siasa ni biashara ya kutawala watu na rasilimali zao. Sasa kwenye hii platform ya siasa kuna competition. Who is gonna win? Nani ambaye atashinda, atapata kile cheo sasa cha kumiliki watu na rasilimali zao. Sasa hapa ndipo hawa players wanauana wenyewe kwa wenyewe, alafu wanatumix sisi. Yaani ni sawasawa kila siku mwanadamu anakula samaki, lakini hakuna siku samaki anakaa kikao cha mafanikio kwamba kwa nini binadamu anatula sisi. Lakini itokee siku sasa samaki amle mwanadamu, kikao cha wavuvi wote, binadamu wote watakaa duniani, imekuwaje samaki akamla mwanadamu? Sasa kumbe ni wanadamu wenyewe kwa wenyewe wanakulana, wanasingizia ni samaki. What do I mean right here, bro? Mbowe, kupotea na kuuawa kwa wanasiasa ni issue inayowahusu nyewe wenyewe kwa wenyewe. Hakuna raia mwenye uwezo wa kumpoteza au wa kumapproach mwanasiasa. Ulinzi mlionao ni mdogo. All politicians wana ulinzi wa kutisha. Kwa hiyo kama wewe Mbowe umemprovoke Samia, Samia will hunt you down and kill you. Kama wewe Mbowe, just ngoja, I wanna tell you one thing bana Mbowe. Kwa nini hii drama unayoicheza leo hukuicheza kipindi cha Magufuli? Kwa sababu Magufuli was a real man in the business. Magufuli akwambia nitakupiga, Magufuli anakupiga, alafu anakuambia nakupiga. Magufuli akwambia I'm gonna pull the trigger. Magufuli pulling trigger and telling you, you know what nigga, I'm pulling trigger in your head. The issue ni Mama Samia na wewe ni member of the system. Issue ni kwamba Magufuli hakuwa member wa system. That's the problem. Kwa hiyo wewe na Mama Samia mnaigiza, mnatuigizia sisi. You all Chademas mlikimbia Magufuli alipokuwa madarakani. Alafu leo hii kwa sababu Mama Samia na nyie back behind the scene mnakunywa kahawa, si ndio? Mkitoka kwenye scene mkija in front of the camera, Mama Samia anakuwa director, wewe unakuwa player. There is no little children. You're all you can fool, man. We know what's going on, what's going down. Tunajua dunia inavyo unfold sasa hivi. Msituchezee michezo hiyo. Alafu kingine nyewe wenyewe mnajua Watanzania hawawezi kuandamana wakiwa wameshiba. You know,
Maandamano ni haki ya kikatiba.
maandamano ni haki ya kikatiba. Katiba ipi? Katiba ya Mwingereza? Hivyo Tanzania tumewahi kuandika katiba? Hiyo katiba kuanzia A to Z inamtetea Mwingereza katika kulitafuna hili taifa. And you are telling me kwamba nikaandamane kutetea katiba ni haki ya kila mtu kikatiba? Katiba, which katiba are you talking about, man? Boy, I wanna tell you my brother from another mother. Katika dunia ya leo ambayo kupata maarifa ni rahisi sana, katika dunia ya leo system unayoihudumia imepoteza nguvu ya kucontrol ukweli. Ni ngumu sana kumpumbaza Mtanzania. I'm telling you my brother, ni ngumu kumpumbaza Mtanzania kwa issue. Back in the day kabla ya social media ilikuwa ni rahisi sana kumpumbaza Mtanzania kwamba unapambania taifa lako. Look, nataka nikupe mfano mzuri. Angalia Zelensky alivyoitia ile nchi yake kwenye moto kwa kudanganywa na magharibi. Ukraine is burning like a bushfire kwa sababu ya yule mwigizaji kudanganywa na Waingereza na Wamarekani na Waingereza kwamba tutakusaidia mpaka mwisho. So you can come and fool, utawapumbaza Watanzania the very same way. Kiama, kuna profesa mmoja nampenda sana anaitwa Richard Wolff. Watanzania wewe mnamtafuta huyu jamaa, huyu profesa anaongeaga ukweli sana, ni Mmarekani huyu profesa, ni babu, na hata huko Marekani anatishiwa sana. Anasema kadri magharibi wanakataa ukweli ndivyo anguko lao litakuwa kama la dola ya Roma. So my brother, it's very difficult, ni ngumu sana kwa dunia ya leo kuwapumbaza Watanzania. Kwa hiyo hiyo katiba ni ya kumpambania Mwingereza, sio ya kumpambania Mtanzania. So tafuta sababu nyingine ya kutuambia tuandamane.
Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri sio sawasawa wala sio haki.
Kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana kile.
Mama Samia ametumia nguvu kubwa kumkaunta Mbowe na genge lake, na sio kunikaunta mimi na wauza nguo, wauza na wamachinga sijui na watafuta riziki barabarani. No, kama nilivyokuambia definition ya siasa. Siasa ni biashara ya kutawala watu na rasilimali zao. Kwa hiyo Mbowe ana jeopardize, anatishia cheo cha Mama Samia katika kututawala sisi wa Tanzania na rasilimali zetu. Wewe unafikiri Mama Samia atamfanya nini Mbowe? Hawezi kumchekea kwa sababu anatishia ugali wa Mama Samia. So power ambayo Mama Samia ame unleash kwa Mbowe, ame unleash kwa Mbowe, sio kwetu sisi. So Bwana Mbowe, I wanna make this clear kwamba power iliyotumika sio kwa raia. Make it correct, ni kwenu nyinyi, na amezingira nyumba za kwenu nyinyi wanasiasa, kwa sababu Mama Samia ni mwanasiasa kama wewe, na kiti cha Mama Samia ndio mnachokitaka nyie. Wewe unafikiri Mama Samia atakuacha wewe Bwana Mbowe? Huwezi kutishia ugali wa Mama Samia kuchekea. So to make it clear, Mama Samia hajatumia nguvu kubwa kwa ajili ya sisi raia wa kawaida, katumia nguvu kubwa for you. In case Mama Samia angetakiwa kutumia nguvu kubwa kwetu sisi, asingetuweza. Tuko milioni 60, tumeamua kuingia barabarani. Mama Samia ana jeshi la kuzuia watu milioni 60. Don't fuck our mind, man. Tell the truth. Mama Samia hana power ya kucontrol watu milioni 60 wameamua kwenda kinyume na yeye. Ni uongo.
Imefungwa, wananchi wanasachiwa, jiwa wanapekuliwa, na hali hii inaendelea.
Sio wananchi wanasachiwa wanapekuliwa. Sema wanasiasa wanasachiwa wanapekuliwa na wanasiasa wenzao. Mama Samia ni mwanasiasa mwenzako kwa sababu yeye kashika mpini anatoa order. Mama Samia call all the shot. Yes. Sema Mama Samia anatusachi sisi wanasiasa wenzake. Alafu kingine nataka niwaambie Watanzania. Mbona issue ya kwa mfano Marekani, Trump kakoswa koswa kuuawa mara mbili, sijui mara tatu. Kuna nyingine wamesema kuna siku alikuwa kwenye manani yake, kwenye rally yake akakuta kuna vilipuzi wanasema ya. Lakini Trump yeye hawezi hasemi neno wanasiasa, anasema kabisa Joe B hanipi ulinzi wa kutosha. What do I wanna say right here? Wewe sema wazi bwana, Mama Samia anatusachi sisi wanasiasa. Usiseme eti wananchi, wananchi. Come on nigga, come on, don't use that word bana. Wanasiasa kwa shida yenu nyinyi, uongo ndiyo spice ya mazungumzo yenu, uongo ndiyo chumvi, uongo ndiyo man. Pepo itakuwa ngumu kwenu sana nyinyi wanasiasa. Tuje Kenya sasa. Kwa nini Wakenya waliandamana na kuiharibu nchi yao vile?
Maisha saizi ishatukanyaga, imetufinya na hatuwezi hata weza afford kukula 3 meals a day. Yes. Tafadhali jaribu kulegeza kamba, utupatie maisha mazuri ambaye hata mtu akienda kibaru yake ya 500 anaweza ekelea chakula kwa meza na kule na watoto wake. You have denied it. Let me promise you this, Ruto. You have insisted that
Hata another
our ngoja kinani tafadhali.
Kidogo tulia.
I want to tell this and I want to make it very clear and don't interrupt me.
I'm not under.
Mr. President William Samoei Ruto, we came in peace, tukakuongelesha vizuri kwa utaratibu. Tukakwambia sisi vijana tunataka maisha mazuri, lakini wewe ukaamua ni fitina. I want to tell you, si unataka kutu frustrate, we are ready to frustrate you more. Wewe unataka kutunyanyasa, tutakunyanyasa zaidi. We are the youth of this country, we are intelligent, we have academic qualification.
Maandamano ya Kenya hayakuanzishwa, cha kwanza kabisa natakiwa ujue, maandamano ya Kenya hayakuanzishwa na wanasiasa. Kama hapa kwetu Tanzania, Mbowe alivyokuwa anatumobilize sisi tukaandamane kwa ajili yao. Maandamano ya Kenya yalianzishwa na raia wenyewe baada ya maji kufika shingoni. Sasa yalikuwa yanaingia mdomoni ili wafe. Namaanisha nini? Njaa. Kama alivyosema dada hapo. Kama shilingi 500 haiwezi kukupa riziki. 500 ya Kenya ni kama 10,000 na ngapi hapa Tanzania? Kama 10,000 na kitu kwa Tanzania. Maana tengeneza ulinganyo sasa. Kwa mfano kama hapa Tanzania 10,000 itashindwa kukupa chakula mezani, milo mitatu mezani, hata mimi lazima niandamane. Kwa hiyo dada yuko very clear. Tuliongea na wewe Rais Ruto, tukakubembeleza, Kwamba maisha imeshatufinya, kwamba legeza kamba kidogo ili 500 itupe chakula cha kutosha. Na huu ujinga hujawahi kutokea Tanzania. Mbowe, let me tell you, kama Mbowe angekuja na sababu kwamba jamani wa Tanzania sasa hivi 10,000 haiwezi kukupa milo 3 mezani kwa siku. Listen to me mister, mimi ningekuwa wa kwanza kujump in front ili nikufe kabisa, nipigwe risasi nikufe, kwa sababu ni bora upigwe risasi ufe kuliko ufe kwa njaa. Ndio maana Wakenya walikuwa na hasira sana, tofauti na Watanzania. Watanzania wamekula wameshiba, utawaambiaje waandamane wewe? So Kenyans, they have a strong reason to destroy their government. So their government was killing them. Wakenya walikuwa na sababu strong sana, lakini sisi tulikuwa hatuna sababu. Ndio maana Mbowe ame show up, hakuna watu. Waandishi wa habari wamemwambia watu wako wapi? Ambaye niwaulize ni nyie au nyie hamtaandamana kwani nyie sio Watanzania? Hii umesikia mwenyewe. So kwa issue ya maandamano Kenya ilikuwa ni lazima. Ndugu, njaa haivumiliki, njaa haina excuse, njaa haina njaa, you are out of control. Kwa hiyo Wakenya walikuwa na sababu, kila sababu ya kuandamana. Hata kama mimi ningekuwa Kenya lazima ningeandamana. Na huo upumbavu kitu nawapenda Watanzania. Watanzania wameshalogwa tangia day one na Nyerere kwamba lima kula dinyanaini mzaane. Bas, na kila rais anaingia madarakani lazima asimamie hiyo sehemu. Little miscalculation wanajua. So for the Kenyans you have a ground reason to do whatever you did to your country. Lakini kwetu sisi nishawaambia mwanadamu akiwa na njaa ni out of control. Pepa Tanzania.